Usiwahi cheza na nguvu za Mungu. Hata I'm very sure hii case ya Bravo ingekuwa kwa Riaga, Bravo angesaongea kitambo. Wachana hii saa hii huyo jamaa anajifanya amekubali na anatengeneza Sina Dave and Fred setup. Fred, usikubali. Usikubali kudanganywa na Bravo. Bravo kama hizi sema mahali made yako, the area, the location, apeane namba. Mregesheni cell. Siende naumia. Mregesheni huko. Mregesheni, nimesema regesheni. Kama hizi sema ati lazima ya haiwezekani bwana. That can't happen bwana. Hii haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Lazima seme. Kwani napeleka nyinyi ati mnapanda gari sasa mnaenda hapo. Na kuona vizuri bwana. That's a very dangerous setup. Very dangerous setup. Na mkijaribu hiyo mtakuja kulia. Alafu niliona yule DCI amefukuzwa kazi. Yeye amefukuzwa kazi, lakini kitu najua lazima atakuja kuomba Riaga msamaha ndio ataachili, ndio at least mambo zake zikuwe sawa. I think it's a good lesson kwa sababu it is a good lesson ndugu yangu. It is a good lesson that sio kila mtu, sio kujaribu kila mtu, huwezi jaribu kila mtu imani yake. Hujui kwenye aliumba, hujui wazazi wake, hujui anakaaje. Sasa wewe ulikuja na nguvu na ulikosa kujua who is Riaga. And that's why I always say that it will take you time to know who is Sina Dave, to know who is Riaga. Mimi nimefurahia sana. Bwana, niko kwa hotel. So tufanye hivi. Tunangoja huyo afukuze kazi kabisa. Ulisema Riaga peleka hizo vitu mahali anaweza kupeleka. Sahi sasa wewe ndio unalia. But you will send your goons to come attack Riaga. Don't that joke with someone ambayo ameamini Mungu bana. Usiwahi joke na mtu ambaye ameamini Mungu. It's a good lesson to you. It's a good lesson to you. Na wewe enda nyumbani ulime. Rudi nyumbani ulime. Yes.